Hakuna kujenga nyumba, hakuna kununua ng'ombe, hakuna kujenga ghorofa. Kwa hizi sisi tumekuja kuondoa wewe, sio chini ya ukoo tena, wewe sio chini ya dini tena, wewe ni mtumishi wa Bwana. Nasi tumekuja tukiwa watumishi wa Bwana, tumepatiwa kibali kwa hizi fedha, shikeni katika jina la Yesu. Mungu, siku ya leo tumekuja kufungua milango za mtumishi wako. Yeye sio Mungu tazama wa dini, yeye si wa ukoo. Tazama, walikuwa wametengeneza maagano kwake, wakasema kwamba yeye atakuwa tu akitembea kuhubiri, atakuwa tu akitembea, hakuna chochote. Siku ya leo kwa hizi fedha tunavunja zile fedha zilitolewa kucha jamii yenu, zile fedha zilichukuliwa zikapelekwa kwa uganga, wakasema baba yako hakuna mtoto ndani mwake atainuka, hakuna mtoto ndani mwake atakuwa na utajiri. Wewe Evans pamoja na mke wako, siku ya leo mnainuliwa. Kwa hiyo jamii walikaa vikao wakasema kwamba kwa huyu mzee wote watoto wao watakuwa wakihangaika tu, hakuna chochote. Siku ya leo tunafungua milango kwa hizi fedha. Yesu anaenda kutenda makuu kwa ile mashamba ambayo ni ya Mungu, inaenda kuwa ni yako. Zile maploti za Mungu ni zako, hizo fedha za Mungu ni zako. Kuanzia leo, wacha Mungu aisha milele kupitia kwa hizi fedha, wacha upate kupokea utukufu wake Bwana. Hakuna magonjwa ambayo itakuwa katika nyumba zako, hakuna magonjwa. Tunanena uzima na uhai, hakuna mauti na vifo. Tunavunja hizo nguvu katika jina. Wote walikuendea kwa waganga, tunavunja nguvu zao, tunaharibu hizo mitungi zao na uganga katika jina la Yesu. Kupitia kwa hizi fedha, uzao yako utakuwa wafalme, na kuanzia leo milango zinafunguliwa. Hautakuwa mtu wenye madeni, hautahangaika. Watumishi wa Bwana wameshasimama mbele zako, wameshakubariki wakikuinua. Asante Bwana, ninanena baraka, uzima na uhai katika jina la Yesu, naomba nikiamini. Funguliwe. Sasa tuambie tu asante.
Okay. Ninataka kuwashukuru kabla niombe. Asanteni sana kwa kuweza kututembelea kwa majira kama haya. Najua mmetutoa mahali, mmetuweka mahali. Mungu awabariki na Mungu awatende mema, awakumbuke na akaweze katika lolote ambalo mnalifanya. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante. Asante Bwana kwa ukuu wako na uaminifu wako kila wakati na kila mara. Hawa ni watumishi wako, wateule wako ambao umetia mafuta. Bwana, wamekuja kutubariki katika madhabahu haya na sisi kama familia. Ninataka kutangaza katika maisha yao. Kuna wakati Bwana mtumishi wake Elisha alipopita katika mji na watu wakamkimbilia wakamwambia, mji huu ni mzuri lakini umejaa mapooza. Mfalme, nataka kutangaza katika maisha ya watumishi wako, umewabariki, umewaweka katika sehemu mbalimbali, na ikiwa mazingira wanakaa kuna mapooza yoyote, tunatangaza kuiamrisha hiyo mapooza ikakauke katika jina la Yesu Kristo. Adui yote ambaye anatumia mapooza kuwateza katika huduma zao, katika familia zao, katika kazi zao, tunaamrisha hiyo mapooza inakauka katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia mfereji, tukitangaza maji mazuri, maji safi ikaanze kutiririka katika maisha yao, ikatiririke kwa huduma zao. Wacha huduma zao zikaweze kuwa na mtiririko, hakuna chochote kitakatika katika huduma zao, maana Bwana unatenda mambo makubwa. Mafuta haya ikatiririke na ikatimiza malengo yako katika maisha yao. Asante maana unawapanua wale ambao wanataka kufungua branches zingine kwa huduma zao, tunatangaza unaharakisha Baba, unawapatia rasilimali, unawapatia neema na kibali, wanakubalika. Wanakubalika Bungoma, wanakubalika Kenya, wanakubalika hata nje ya taifa hili, maana Bwana ulisema tuenende kote kote tukaweza kueneza injili hii. Wacha huduma zao zikaweze kupanuka na zikaguze hata mataifa, familia zao zikabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe, Biblia inasema watoto wetu ni kama mishale katika milango. Inamaanisha adui wakiinuka watoto wetu wanatutetea. Ninatangaza watoto watumishi wako watakuwa kama mishale katika malango zao. Adui akiinuka na kushambulia jamii zao, watoto watapigana na adui na watawamshinda. Maana Bwana wewe ni mwema. Patia watoto wao uwezo, uwezo wa kifedha, uwezo wa mafanikio, uwezo wa kubarikiwa, ili wasimame na mishale katika malango wakitetea wazazi wao, wakitetea huduma zao. Uhimidiwe na uabudiwe, maana unastahili. Pokea sifa, maana umetenda mambo makubwa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen.